Baada ya kusema hayo, nadhani kwamba hapo ndio tutakuwa tunaelekea sasa kwenye mchakato wa kukamilisha katiba mpya, mchakato ambao mimi binafsi nausubiri kwa hamu sana, kwa sababu ndio haswa chanzo cha matatizo yote ambayo yamejitokeza Tanzania. Mgomo wa kurejesha baadhi ya misingi ambayo hata mkoloni alituachia katika katiba yetu. Mgombea huru au mgombea binafsi. Luhaga Joelson Mpina asingekwenda kutafuta chama cha kugombea endapo Tanzania tungekuwa tunaruhusu mgombea binafsi. Hapa tulipo, Tanzania ndio nchi peke yake, sishangazwi hata tumeingia kwenye fujo, ndio nchi peke yake inazuia mtu kuweza kugombea pasipo kutumia kudhaminiwa na chama chochote. Hakuna hata mmoja, hakuna hata nchi moja hapa ambayo bado ina msingi wa kikoloni kama huo. In fact, mkoloni alituachia katiba iliyokuwa inaruhusu mgombea binafsi. Sarwat aligombea akaishinda tano. Leo msingi kama huo wa kawaida kabisa katika sheria za haki za binadamu, katika sheria, mifumo ya kiuchaguzi na kisiasa, Tanzania inazuiwa, na inazuiwa na kikundi kidogo kabisa cha wahafidhina ambao wanataka wakikushikisha adabu ukiwa kwenye chama chao usije ukapata pumzi ya wapi unaweza kwenda ukachaguliwa tena na wananchi ukawa kiongozi wao. Misingi mingine ambayo imeleta ugomvi ni pamoja na kwamba hata ungekuwa na ushahidi kwamba mgombea mwenzako hakushinda urais, una ushahidi makontena kwa makontena, huwezi kufungua kesi, hutaruhusiwa kufungua kesi ya kupinga matokeo ya urais. Sasa kama watu hawaruhusiwi kwenda mahakamani, watalalamikia wapi? Watalalamikia barabarani. Kwa hiyo msingi wa matatizo tulionayo hivi leo ni kiburi ya kukataza misingi ya kawaida kabisa kabisa ambayo tayari Watanzania walishaipendekeza kwa Jaji Joseph Sinde Warioba aliongoza tume ya mabadiliko ya katiba, na kwamba tayari mambo haya yamerekodiwa kwenye rasimu ya katiba mpya. Misingi kwa mfano, kama msingi unaosema huwezi kutangazwa kwamba umeshinda urais kama hukupata zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa. Yaani sisi tunataka rais achaguliwe na watu 60,000 Tanzania katika milioni 60. Tunamtaka rais wa namna hiyo. Kwa sasa rais wa Tanzania anaweza kuchaguliwa na watu 60,000 akatangazwa akawa rais wa Tanzania, kwa sababu hakuna panapomkataza. Lazima turudishe msingi wa kwamba rais, ili uwe rais wa watu wote Tanzania, lazima uchaguliwe na watu walio wengi. Nje ya hapo tutakuja kupata rais wa kabila moja, tutakuja kupata rais wa Wahehe hapa, rais wa Wasukuma, rais wa Wazaramo, tutakuja kupata rais wa kabila kadogo, tena afadhali kabila, tutakuja kupata rais wa dini fulani, tutakuja kupata rais wa Walokole, tutakuja kupata rais wa magenge, tutakuja kupata rais wa genge fulani. Na hii itakuwa ni hatari. Haya ninayozungumza kuliwahi kutokea katika nchi kadhaa, kukatokea magenge ambayo yanaweza kaamua nani awe rais wa nchi. Na baadhi ya nchi katika hizo ninazozungumza mifano yake, baadhi ya nchi zilisambaratika. Somalia ilifikia mahala magenge ya baadhi ya watu ndiyo yanaamua nani atakuwa rais. Congo DRC ni hadithi inataka kufanana na hiyo. Wanaoamua nani awe rais wamebadilika tena, si wananchi wa nchi hiyo, wanakuwa ni kundi tu. Yako maeneo katika baadhi ya nchi nilizotembelea, rais hawezi kukanyaga, rais hawezi kufika katika baadhi ya maeneo ya nchi yake mwenyewe. Rais mstaafu anaweza kukanyaga, rais aliyoko madarakani anashindwa kufika katika baadhi ya maeneo. Tunataka tuelekee huko wa Tanzania. Mimi nitaomba sana wakati wa kizazi hiki na wakati wa kizazi cha watoto na wajukuu wangu, tusifike huko, kwa sababu tutakuwa tumeelekea kubaya na itakuwa ni kama laana.
Ya nchi ambayo tuliachiwa ikiwa na utulivu, labda si amani, lakini utulivu wa kiwango cha kutosha kuweza kuendelea. Ikumbukwe kwamba nchi ikishaanza kuchafuka, nchi ikianza kuchafuka, mambo yote huwa yanaanza kudorora. Mheshimiwa Rais ametuambia kuhusu mikopo na misaada, lakini mambo mengi yatavurugika kutokana na kwamba tumeanza kuchafuka. Na wasihi wa Tanzania wote tuungane kuhakikisha kwamba Tanzania itakomesha machafuko na hatutakuwa na machafuko tena.